Tumaiteni hapa kushuhudia tukio la kusaini mkataba au MOU wa baina ya pande mbili kwa maana ya TFF na Fountain Gate Academy. Tupo hapa kwa sababu tumeshakubaliana na watu wa Fountain Gate Academy kwamba tumeangalia vitu vingi na tunatakiwa mpira wetu uende mbele. Kwa hiyo kuanzia mwezi Agosti tutakuwa na kambi ya kudumu ya timu za taifa za chini ya miaka 13, miaka 15 na miaka 17 kwa maana ya U13, U15 and U17. Ni timu ambazo zitakuwa zinakaa pale Fountain Gate Academy Dodoma, ambapo ndugu yangu pale kazi yake kubwa atakuwa ni kutoa malazi, lakini vile vile kuwapa elimu, na tukijua kwamba Fountain Gate Academy ni moja ya shule bora nchini kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza vijana wetu watakuwa wanacheza timu zetu za taifa watapata nafasi ya kupata elimu bora. Hilo ni jambo ambalo tumeona ni kubwa, imekuwa ni changamoto kubwa kwa wachezaji wetu wa timu za taifa za vijana. Lakini kwa maana ya TFF kazi yetu kubwa ni kusaidiana na Fountain Gate Academy kwenye issue za kiufundi kwa maana ya coaches watakuwa wanaonoa au vijana, lakini vile vile kwa maana ya vifaa, mipira, jezi za mazoezi, jezi za mechi, kwa sababu mwisho wa siku zile ni timu za taifa, kwa hiyo zinapaswa kuhudumiwa kama timu yoyote ya taifa ambavyo inahudumiwa. Kwa hiyo nilitaka kutoa utangulizi huo. Kwa baada ya utangulizi wangu sasa nimkaribishe rais wa TFF, Vice President wa TFF kwa maneno machache, na baadaye mmiliki wa shule hizi na yeye ataongea maneno machache, na tutashuhudia tukio la kusaini hayo makubaliano ya pande zote mbili mbele yenu ya waandishi wa habari. Baada ya kusema hayo machache, makamu wa kwanza rais wa TFF, karibu sana.
Ndugu zangu wanahabari, kama tulivyopata briefing na katibu wa TFF, leo tumekuja kusaini makubaliano haya na wenzetu wa Fountain Academy kwa ajili ya kuweka watoto wetu wa national team. Na wote nyinyi ni mashuhuda, tulikuwa na michezo ya vijana katika categories zote, kwa maana under 17, under 15 na under 13. Kwa hiyo baada ya mashindano haya tulikuwa na jopo la makochi wa Kitanzania ambao walichukua wachezaji walio bora katika mashindano yote haya ya vijana. Na siku zote tumesema sisi TFF tutawekeza zaidi katika mashindano hayo ya watoto. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wamechaguliwa kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania watakaa pamoja sasa katika Fountain Gate Academy. Tungeweza kuwaweka kambi popote pale, lakini tumezingatia maslahi ya watoto wale kupata elimu, na sio tu elimu ya kawaida, kupata elimu bora. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu wa Fountain Gate Academy kwa ajili ya kuwalea watoto wale kimaadili ya kimpira na kimaadili ya kielimu, ili waweze kuja kuitumikia taifa wakiwa hawajakosa nafasi ya elimu wakati wanatumikia national teams. Tutatoa, kama alivyosema katibu, msaada wa kiufundi, mafunzo ndani na nje ya nchi kwa watoto wale kwa kadri itakavyokuwa, kuhakikisha kwamba tunatengeneza wachezaji wajao wa timu ya taifa katika timu zetu za wakubwa. Naomba nichukue fursa hii tena kuwashukuru Fountain Gate Academy kwa huu mchango mkubwa ambao wanautoa kwa taifa hili na hasa katika eneo letu la mpira wa miguu. Huu ni mfano wa kuigwa. Tukipata maeneo kama haya katika pembe zote za nchi, kwa vyovyote vile itakavyokuwa, tutatengeneza wachezaji walio bora ambao tutatengeneza ajira kwa vijana wetu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi TFF tumefarijika sana. Tunaomba uendelee na moyo wako huo. Katibu anaandaa na under 10 ameniambia, basi tukisema sasa tuna under 10 national team, usisite kutupokea. Tutafanya kazi na wewe bega kwa bega kuhakikisha watoto wale wanapata kile ambacho tumekipanga wakipate. Asante sana.
Kwa niaba ya management ya Fountain Gate Academy Board of Directors, Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana TFF ambao tumekuwa nao kwenye mazungumzo kwa muda mrefu kuhusu wazo hili la kuona vijana ambao wana talents zao wanapata nafasi ya kuendelea na elimu yao, lakini vile vile kuwa mahali pamoja ambapo wanaweza wakaendelezwa. Fountain Gate hii imekuwa ni dream yetu kwa muda mrefu tangu ambapo tumeanzisha shule zetu, kwamba tunaamini vijana ambao wako talented, vijana wenye vipaji wanaweza wakapata nafasi ya kusoma. Ninyi mtakumbuka, wengi ni mashahidi, siku za nyuma vijana wenye vipaji walikuwa wanaonekana kwamba hawawezi kufanya vizuri darasani. Sasa sisi tunataka to prove hiyo wrong, kwamba watu wanaweza kuwa na talent zao lakini wakapata nafasi ya kuendelezwa kwenye elimu yao. Sasa Fountain Gate tumekuwa na jitihada hizo muda mrefu, na baadhi yenu kama mtakumbuka mwaka jana TFF walituamini wakatupa jukumu la kupeleka vijana Belgium, vijana under 13 tuliwapeleka Belgium kwenye mashindano, na tumekuwa kwenye effort hizo muda mrefu. Kwa hiyo hatua hii ambayo tunafikia ya kuwaweka vijana sasa under 13, under 15 na under 17 kwenye shule yetu ni hatua ambayo nadhani inapaswa kupongezwa, kwa sababu sasa tunaanza kupata solution ya matatizo yetu ambayo tumekuwa nayo muda mrefu. Kilio kikubwa chana cha Tanzania kimekuwa jinsi gani ya kuweza kuendeleza timu za vijana, na solution ya matatizo yetu kwenye mpira ilikuwa inaonekana ni kuwekeza kwenye vijana. Na TFF wamekuwa na effort kubwa, wamefanya kazi kubwa, na sisi sasa tumeamua kuunga mkono kufanya kazi nao pamoja. Tumejiandaa kuhakikisha kwamba kuna facilities zote za kuwawezesha kusoma vizuri. Tumejiandaa kuangalia kuhakikisha kwamba kunakuwa na program nzuri ya kuwapa nafasi ya kufanya mazoezi na nafasi ya kusoma ili wafanye vizuri kwenye masomo yao. Tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunawaandaa psychologically, kile kipaji au maarufu wanaokuwa nao usiwafanye wasidharau elimu. Tumewaandaa hivyo na naamini kwamba wanaweza wakafanya vizuri kwenye masomo yao, lakini vile vile wakafanya vizuri kwenye michezo. Hii ni fursa sasa vijana wanaweza kukaa pamoja kwa muda mrefu, na naamini itaweza kutuletea matokeo mazuri. Pengine vile vile hii inaweza ikawa chachu kwa shule zingine kuweza kufikiri kuona jinsi gani ambavyo wanaweza wakasaidia, ili tukiwa na academies nyingi, tukiwa na shule nyingi ambazo zina promote vijana, tunaweza tukapata matokeo mazuri sana siku zijazo. Kwa hiyo nawashukuru sana wanahabari, nashukuru sana TFF kwa kutuamini, na sisi tunahakikisha kwamba tutasaidia kuletea mabadiliko nchi yetu. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakuwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.